Ameahidi kupunguza deni la Kenya katika uongozi wake. Ruto ameibua wasiwasi kuhusu kima kikubwa cha trilioni 1.4 cha deni kinacholipwa kila mwaka na taifa, akiweka wazi kuwa serikali yake inalenga kushughulikia swala hili na kukusanya ushuru zaidi kutoka kwa Wakenya ili kupunguza ukopaji hela kwa minajili ya kutosheleza bajeti ya taifa. Mwanahabari wetu Moige William na uketo wa habari hiyo.
Rais William Ruto alijiunga na wakazi wa mji wa Eldoret kwa ibada ya pamoja ya Krismasi mjini Eldoret, akiandamana na mkewe Rachel Ruto na baadhi ya viongozi wa Kenya Kwanza. Kati ya ujumbe wake wa Krismasi kwa Wakenya ni suala la uchumi wa taifa, akifichua kuwa serikali inalipa shilingi trilioni 1.4 kila mwaka kama deni.
We have built our economy on the basis of debt. That is why we are paying 1.4 trillion shillings every year to debt. We have to change that foundation so that we, instead of building our economy on the basis of debt, we want to build our economy on the basis of our own revenues that we are raising from the people of Kenya.
Rais amesisitiza kuwa serikali ya Kenya Kwanza itaangazia sera ya ukopaji deni ndani ya miaka 3 ili Kenya iweze kujitegemea kando na kupata mikopo kutoka mataifa ya kigeni.
We cannot continue kujenga uchumi wetu tukikopa pesa, na ile pesa tunakopa ni ile wengine wamefanya saving. Lazima tuanze kujenga savings yetu kama taifa, ndio tuweze kujenga msingi wa taifa letu katika pesa ambazo tunakusanya kutoka Wakenya.
Mbali na suala la uchumi, Ruto aliwaomba Wakenya kudumisha amani na umoja, akiongeza kuwa tayari taifa limeweka nyuma suala la uchaguzi mkuu wa mwaka 2022.
Going forward, we are going to have politics that is devoid of ethnicity and politics that is devoid of conflict or violence. We are going to have peaceful politics in the Republic of Kenya, and we are going to ensure that our politics unite the people of Kenya, not to divide them.
Awali Jumamosi, Rais Ruto na mkewe walitangamana na wenyeji wa kijiji anachotoka cha Sugoi, wakisambaza chakula cha kuwafaa wasio nacho msimu huu wa sikukuu. Moige William, TV47.